Sometimes the politics of these nations, you wonder, you see Mr. Baba now, he has done a handshake with Mr. Uhuru. They have come up with BBI, Building Bridges Initiative. But for us, the people of this nation, the youths of this nation, we want some transparency with our government. Hata hatujui venye tunaelekea, yaani taifa lina sheishei tu. Sisi kama vijana tunatamani viongozi watupe mwelekeo. 2022 hata tumechanganyikiwa, tuna support our hustler Mr. William Ruto. Tuko na yeye hapa kwa hapa, kura zetu ni zake, lakini mambo ya BBI sisi tuko kinyume, tunaipinga. Ama mnasemaje?
Ni hivyo, ni hivyo.
Na kulingana na venye mimi naonelea, kama Mungu tu anabariki watu, naomba tu abariki Mr. Ruto kura, sisi tuko nyuma yake full force. Sisi kama wanatangatanga tumeamua kutangatanga na Mr. Ruto na msupport, atatusaidia. Kulingana na uchunguzi venye mimi nimefanya, uchunguzi wa Synovate unasema ya kwamba Mr. Ruto alikuwa anauza biashara ya kuku, ni mtu hustler, ametoka chini, anajua maisha ya wananchi wa chini. Kwa sasa hivi unaona mkate inaendelea kupanda. Mkate si kitu ya kupanda, mkate inafaa tukule tu kwa bei ya chini. Unajua mkate hata tunaweza kula na shilingi 45 ama aje ndugu zangu, lakini mambo ya kusema mkate inaanza kupanda inafika 55, kesho hii utaona ni 60. Kwani hii serikali inatupeleka aje? Sisi kama wanatangatanga hii maneno tunapinga, na kesho hii bwana yetu Mr. Ruto kutoka huko Uasin Gishu anaweza tusaidia, au mnaonaje wananchi? Haya mambo si ati mimi inanifanya aje, inaniumiza kutoka ndani. Mimi mwenyewe ni hustler, napiga hustle chini ya maji, nahangaika huku na kule nipate cha kukula, mkate inapanda. Kila kitu imekuwa bei ghali. Corona imekuja, pesa hakuna, hela hakuna. Hata kimombo imenishinda kuongea mpaka nikatani kwa Kiswahili.